Baby.
Ati baby?
Mbona unashtuka nini? Si ni mama?
Baby tena?
Si Zuri ni mama.
Sema, sema.
Zuri ni mbaya.
Achana na yeye.
Unajua
Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Ngoja, Zuri, kaa hapo. Unaenda wapi?
Tunaweza ongea.
Unaenda wapi?
Zuri, unajua wangu.
Tunaweza ongea.
Achana mimi Ayana.
Tunaweza ongea.
Zuri, yani wewe unajua vizuri sana huyu ni ndugu yangu na bado uko na mahusiano na mimi.
Bro, nikongea.
Wewe unanigongea.
Bro, msipo. Unajua wewe ni kubwa sana.
Hapana, nataka kupigana.
Watu wangu sasa mimi nitaingilia tu.
Achana nini vita? Hebu tutaongea, tutaongea.
Amka, amka.
Achana na yeye.
Mwache.
Mwache.
Nitaingilia wapi?
Bro, ni kulia manzi.
Mwache.
Bro, ni kulia manzi.
Mwache.
Na wewe fahamu jina ndio anafaa kupigwa. Bro, achana mimi. Achana mimi. Achana mimi.
Mwache. Tutaongea, tutaongea.
Mwache. Mwache.
Mwachilie.
Mnapigania nini? Mnapigania nini?
Zuri yani Zuri ni mchezo wangu.
Tutaongea, tutaongea.
Ayana Ayana
Tutaongea.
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 Ayana. Pia wewe umekuwa ukichwa kwa ndugu yangu na date na Zuri. Unaweza kuwa ukiniambia.
Hebu achana na Ayana.
Wewe
Wewe unaongea unajua kana nakupenda wewe. Unaongea unajua kana nakupenda.
So hivyo ndivyo
Hapa ni HK na leo nimeita watu wangu hapo hivi. Unajua jana kulikuwa na vurugu kali sana, na yule ambaye alisababisha vurugu ikatokea, hivi tunavyozungumza amekataa kuja, yule kama mchawi vile, lakini tutamwanika tu. Nipatieni siku ngapi? Mbili, tutajua ukweli uko wapi. So upande wangu wa kulia niko na, tupe jina.
Ya Jaden.
Jaden. Acha nisiongee mengi, tupe jina.
Leon.
Leon. Tupe jina.
Ayana.
Ayana.
Sub Diana.
Sub Diana. Umeamua kujipunguza jina ikuwe sub, sio full. Okay. So watu wangu, Diana hata hajui nini inaendelea. Diana, while you were away, kuna kitu ilitokea. Unajua huyu? Amjui. Huyu ni brother ya huyu. Sawa? Wewe unajua huyu? Ndio. Nitaka useme umjui. So hivi ndo story iko. So hii ikae hapa na hii ikae hapa ndio tufikie sisi wote. Nataka nikushikishie hapa kwa katikati. So watu wangu, kile kitu ambaye ilifanyika ilikuwa kitu ya maajabu sana. Ndugu wawili wakapigana kwa sababu ya mapenzi. Lakini leo huyu jamaa akaniita akaniambia, naomba kama unaweza ita bro na watu wengine wote wakuje, nataka tuongee kidogo. Mtu mwenye hakuwa peke yake ni Diana. But nikafeel akuje pia kwa sababu kidogo anahusika, kwa sababu yeye ni kama familia. Labda umjue, lakini sijui kwa nini hamjuani, kwa sababu huyu ni bibi ya huyu.
Actually mi najua Diana.
Okay.
So sijui kwa nini Diana nijui na mi namjua.
Diana ama ni kuhepa tu, hutaki mambo yao.
Hapana.
Sio kila mtu amekukosea bwana.
Simjui actually.
Oh, ni vile hujai muona ama? Okay. Wewe ulimjulia wapi?
Actually mi Diana namjua. Bro hadi nilikuwa najua ndiye ana date na bro, nilikuwa najua yeye ndio anaweza kuwa maybe wife. Nilikuwa najua yeye ndio girlfriend.
Oh. So ulikuwa unajua huenda iko siku.
Ame mention mara kadhaa hadi nishaona picha zake. So maybe tu bro ashaimwambia niko na brother yangu, but maybe hajaniona physically, hatuja meet physically.
Oh. Mtu wako alikuwa ameshawahi kuambia ako na bro?
Hapana.
Inamaanisha kila kitu ulikuwa umeficha bwana.
Lea.
Sikumfahamisha.
Au uko umemfahamisha kwa nini?
Ha?
Kwa nini?
Hata nilikuwa napanga kumfahamisha lakini
bado unapanga.
Nilikuwa najipanga.
Ulikuwa unajipanga.
Ndio.
Unajua si vizuri kukua muongo bro. Na mimi nakwambia siku zote wacha uongo.
Kama nilivyokuambia mimi ni mwanaume mwenye biashara mingi, unaona? Hata mambo mengine na sawa sawa. Kujipanga muda kwa muda. Hata wakati nilienda Canada nilikuwa najipanga nikuje, nirudi kisha niweke mambo yote wazi. Sasa mambo yakanikuta ghafla.
Okay.
Ndio.
Unasahau mambo mengine lakini usahau kuchezana. Hiyo usahau.
Yaani mimi hushangaa bro. Kwani ya mademu wana nini kwa? Yaani au mse mwenye anawacheza ndio bado anataka tu. But sasa wametulia kama sisi watu tuko focus na mtu mmoja. Bro, hakuna demu anaweza kuona.
Lakini sasa mtu kama huyu bad boy sasa mwenye ana cheat ndio wanataka sasa.
mwenye ana cheat ndo anataka. Na by the way, madem, hebu mnipatie hiyo story. Juu hata mimi pia kuna mtu ashaniulizia hiyo kitu na ninaona ni ukweli. Unapatanga wewe mtu umetulia, unajifanya mambo yako tu vizuri. Hawana shughuli na wewe. Lakini yule jamaa ana cheat huyu, ana cheat huyu, sasa ndio unataka.
Ndio sasa ndio wanataka.
Niwapatie clue.
Yeah, tupe clue.
Ushaiona mwenye ana cheat, mwenye ni maskini, mwenye ung'ang'ania? Ni swali tu.
Oh, maskini hawacheat.
Maskini, yani mtu ana pesa lakini ana cheat. Ushaona mtu akimng'ang'ania? Si wewe umwache anaenda. Lakini tajiri.
Oh.
Ana.
So
So ni
Watu huku nje
tuseme ni do.
pesa.
wanafuata pesa.
Na pia
So ni do.
Watu toka block na pesa.
Oh.
Yeah.
Sasa shame. Si hizi pesa mimi pia niko nazo.
Ziko wapi?
So what are you trying to do bana?
Shame, shame, pesa si shida Diana.
For the first time umefanya nikasmile.
Pesa
Tulia, naona ndugu. Naona kenye unaanzisha hapa eh?
nini bro? Naanzisha nini? Si mimi nauliza tu, angalia Diana venye ni mrembo, she's pretty, she's gorgeous, she's good looking.
Naona kenye unaanzisha hapo. Pia unaona, si ndio? Naona kenye anaanzisha hapa.
Si mlishamwacha, si mliachana ama kuna bado something?
Unaona? Eh?
So tuseme bana, unajua leo ukiniita yeye hata huku unamjua bana.
Hiyo si mambo yako. Huku unamjua.
Sasa
Oh, okay, ulikuwa unamjua lakini huku unatarajia akuje.
sikuwa nimemuona but sikuwa nimetarajia atakam. But
So umeamua hii haiendi popote, inabaki nyumbani.
amekuja sasa, kama bro amemwacha, si she's a good woman. She's a wife material, kwa nini aende?
So
Mnaona sasa, mnaona, alafu mnaniita mbaya.
Mali ya ndugu.
Kumbe niko na
Bibi ya ndugu ni mboga bado.
Ama hii ni damu ya familia.
Unasikia? Ndio
Ni kama ni familia.
Ni generation.
maana jana siku iliyopita nilikuwa na shuku, alikuwa najua kuwa Zuri alikuwa mke wangu.
Si idea ya familia.
Alikuwa anajua.
Story ya Zuri nayo, story ya Zuri nayo, honestly speaking, I knew nothing about it.
Unaona Kenya anafanya sasa hivi.
'Cause hadi mimi nimekuwa hurt sana. But cause najua damu ni nzito kuliko maji. Najua madem ni wengi, watakuja na wataenda. But bro yangu ataendelea kuwa bro for the rest of my life.
Haya basi, kama unajua hiyo, mbona unataka kuchukua?
Yeye bado ni ndugu. Ndio maana that's why nilipigia hapa HK nikamwambia nataka ukam tuongee, tupatanishwe, tuweke kila kitu iko clear.
Tuongee, nataka muongee, yeah. Na huyo Zuri kwanza yuko wapi?
Hata Zuri nimejaribu kumpigia hadi nikali ni block.
Ayana,
Nimejaribu kumtafuta, she's nowhere to be
Yes.
wewe ndio unaweza jua mahali Zuri yuko wapi?
reached. Wewe Zuri yako?
Zuri nilimwambia tunahitajika kuja hapa leo, akaniambia asikii poa, adhani kaa atakuja huku.
Hiyo ni mambo ya wanawake hiyo.
Excuse.
Hiyo ni my excuses hapa na pale.
So nikajaribu kumlazimisha but na yeye akasema yeye hawezi. Maybe next time wacha zile hasira za juzi zipungue.
Hiyo ni excuse.
Mimi nafikiri ameenda kuwapangia.
Zuri can make us kill each other. Zuri anaweza fanya tuuane bro.
Ameenda kuwapangia.
Hey.
It's high time wewe na bro yako mkae chini muongee. Lakini bro, mbona uingie kwanza kwa mtu ya wenyewe mapema hivi bana?
Umeona bro?
Si tutengeneze kwanza yenye iko ndio mfungulie ingine.
Alafu ananiita bro.
HK, HK, HK.
Nani mbaya hapa? Sikizeni.
Unajua he's my brother, sijakataa. Na amenisaidia sana, tumetoka far. Lakini hiyo stuff amenifanyia hata kama tutaunganishwa.
Unataka ku revenge.
Ni scar imebaki kwa roho.
Unataka ku revenge. Sasa unataka ku revenge hapa.
Hiyo scar itaisha.
Unataka ku revenge hapa.
Eh?
Nakuelewa.
Najua naifeel. Hiyo scar itaisha.
Naifeel.
Hiyo pia nataka atakuja siku moja kufeel hiyo kitu nilifeel. Kuna day inakaa.
So unataka ni feel hapa.
Si hapa. Na si ati nataka ku revenge but kuna tu day utakuja kufeel venye nimefeel. Hata kama sio mimi,
Mtu mwingine.
Mimi.
hata mtu mwingine. Na kama unaendelea na hii tabia,
Watu wangu, nataka mniambie kitu. Bro ya nani? Amesema? Unaitwa Ale.
naitwa Leon.
Oh, Leon.
Leon.
Leon amesema yeye hataki story mingi. Yeye anataka tu wife ya bro. Alafu mambo yao utakuwa mmemaliza grudge na yeye.
Hata sina ubaya na yeye.
Hauna ubaya na yeye.
Sina ubaya na yeye.
Ongeeni basi.
Kenye nataka ni wife ya bro. Na unataka
Ongeeni, nimewapea ruhusa.
Na kwani mimi ni wife wako?
Huyo ni wife yako kwanza?
Ndio hiyo.
Kwani
Lakini wewe ulisema si wife yako.
Si ushasema.
Na hata watu wakasema
mimi nilikataa.
Ulisema, ulimkana, umjui.
Nilikataa. Aya, na nilikataa. Ulinisikiza nikikataa.
Ulikataa.
Ulimkana pale airport umjui.
Niliwaambia
ulimkana airport.
Ukachagua Zuri.
bro, nilikwambia tulipokuwa tukizungumza hapo muda uliopita, tulizungumza nikasema kuwa wakati Zuri alikuwa ajaribu kunipiganisha na ndugu yangu hapa. Well, labda yule msichana ni mchawi, kuna kitu alitia. Sikuwa right on my senses. Now I'm right on my senses.
Hakuna kitu alikutia, wewe uko na spirit ya umalaya.
Acha kusema uchawi bro. Wewe unajua hata hatujui huko majuu umelala na mademu wangapi. Kama hawa ni wa Kenya unafanya hivi.
Nimelala na wangapi?
Wazungu umefanya, wazungu umefanyaje?
Nimelala na wangapi? Wewe unajua nimelala na wangapi?
Wazungu umefanya wazungu umefanya nini?
Mimi nilikuwa kule biashara. Nilikuwa
Biashara
Are you sure?
kule nikitafuta pesa hizi nimekuwa
gani? Pesa zenyewe
Bro,
nikiwatumia.
umekuja nazo?
kama wa Kenya huwezi samea na wa majuu.
Wenyewe marembo wenyewe wa super na kwanga wameiva. Au wa majuu uko sure umesamea kweli?
Mimi nilikuwa hata ukiingia pale kwenye website yangu utaona lilikuwa nafanya biashara.
Mimi hadi siwezi kuamini hadi saa hii. Kama nilisikia uko na mtoi na Zuri na sijaijua. Uko na watoi wangapi kwanza? Utuambie uko na watoi wangapi?
Niko na mmoja. Kwani niko na mmoja tu.
Huyo mtoto kwanza umempangia aje?
Mtoto. Mtoto nitamchukua, nitamlea. Mimi sina shida na.
But sasa
Mimi kwanza kuna stuff inani confuse hapa HK.
Hata unaweza pata huyu mtoto si wangu kwa sababu vile Zuri ametupiganisha mimi na ndugu yangu, unaweza pata huyu mtoto si wangu.
Bro, acha kuruka story. Acha kuruka story, acha kuruka story.
Anakufanana.
Acha kuruka story. Umeona nataka HK, nataka bro atuambie, nataka atuambie kwanza huyu mtoto ako how old na niambie alianza kudate na Diana lini na akaanza kudate na Zuri lini.
Anakufanana.
Kwa unaweza pata huyu bro alikuwa anacheza na mademota at the same time.
At the same time.
So, mnajua,
Do you remember the time mlikuwa mna date ama wakati mlipatana?
Tulipatana
Miaka ngapi imeisha?
Sasa ni miaka ngapi?
Hata mimi sijui.
Hata ukumbuki.
Najua sisi wanaume hapo Records.
Records ni mbaya.
Kwani ni wanaume tu nini yenu iko
Nyinyi wanawake mlibarikiwa.
Tulibarikiwa na nini?
Record.
Na nini?
Sasa si mimi nakumbuka miaka kama miaka 3.
Miaka 3. So it means ulikuwa na Diana time limit na Zuri. Ako amedate na Zuri for 2 years. Sivyo ndio alituambia? Na alimit na Diana 3 years zenye zimepita. So inamaanisha akimit Zuri alikuwa na Diana. Una get?
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni ukweli.
Mimi nilivyowaambia mimi sikumbuki.
Mtoto wako ako how old? Mtoto wako
Mtoto wako na miaka ngapi?
Cause by the way unajua mtu anaweza kuwa maybe ni wangu ama ni wako. Mtoto wako how old? Tuambie. Cause mimi nimekuwa na Zuri.
Mtoto wangu, director wangu anasema nione kitu, acha nione kidogo, acha nikuwekee hii hapa. Ah, endeleeni, endeleeni.
Mimi nimekuwa na Zuri for 1.5 years. Si ni ukweli? Mimi nimekuwa na Zuri for 1.5 years. Wewe umekuwa na Zuri for 2 years. Sasa niambie mtoto wako ako how old?
Mtoto wangu
Ndo Ayana atuambie so mtoto ni wa nani?
Miaka ngapi? Miaka 2.
Mtoto hajafika miaka 2.
Yaani Ayana
Ulianza kudate na yeye na ukampea mimba.
Wacha niongee, huyu mtu yeye hajafika 2 years. Huyu mtu huyu by the way ni wa huyu brother yako. Juu anafanana kabisa kama yeye.
Kufanana imaanishi ni mtoto wako.
But Unaona kama una shuku ama uko na shauku si wako, si kuna DNA.
Unaweza pata mtoto si wako. Ah, tutaenda.
Mnaweza enda DNA now that we si uko na do, we ni sonko ama sosi, uko na pesa. Unaweza enda mfanye DNA mjue mtoto ni wa brother yako huyu.
Na mbona unamtetea hivi? Mbona unamtetea?
No, unajua Zuri aliniambia aje, ikiendelea hivi atafanya kitu kibaya sana. Sasa sijui atataka kuchukua maisha yake mwenyewe ama maisha ya mtoto.
Atafanya nini?
Sasa hapo ndo that's why hata amekataa kuja huku.
Bro, you know,
Kama ni mtoto, kama ni maisha yake acha achukue mwenyewe. Lakini kama ni mtoto wangu, kama mtoto ni wangu.
Bro, you know very well. Bro, you know very well that in our family hatuachangi mtoto nje. Unajua vizuri hata mzee akisikia hii story itakuwa mbaya sana.
Kwani nimekataa kuchukua mtoto jamani?
Kwa nini una raise sauti?
Sijakataa. Eh?
Kwa nini una raise sauti?
Kwa sababu
Unajam nini?
You are a man.
You are trying to make that I've refused to take the kid to be mine.
Mtoi amefika karibu 2 years na hujamleta home. Hata madhe hajaishika, hata hakuna mtu home anajua huyu mtoi. Bro, uko sawa.
Hata kunyoa mtoto anyolewe.
Ukuleta mtoto. Madhe ajui mtoto. Unajua huyo mtoto tunaweza sema si wetu cause manze leta mtoto. Leta mtoto nyumbani.
Basi, nyinyi kateni si wenyu.
Leta mtoto nyumbani bana, leta mtoto nyumbani. Mtoto ajulikane na familia. Diana. Sasa hapo ndio ulikuwa unataka kukuja. You know, my brother ni mkubwa, yes. Kiage ni mkubwa na kila kitu ni mkubwa na ako na do. But bro, naweza kuambia kitu. Naweza kuambia kitu mbele ya kamera. Wewe unaweza kuwa mkubwa kiage na kila kitu, but bro hapa manze kumachua bro, mentally bro, bro mentally
Ndugu yako mkubwa, Ndugu yako mkubwa, usijaribu Umesikia?
bado ufikiri, bado ufikiri bro. Bado ufikiri, bado ufikiri bro. Fikiria, grow up. Grow up manze. Usigrow tu mwili. Usigrow tu mwili, ugrow pia akili, ugrow mentally. Najua HK najaribu ku avoid hii vita. Unajua unafikiri unakuja hivi, unafikiri unaweza nipiga.
Sikuje, sikuje. Si unajamii unaweza piga ndugu yako mkubwa, kuja. Si ukuje.
Nilikuwa natafuta solution, sikuwa natafuta vita.
Hii yote.
Vita hizi solve.
Vita tujakuja hapa kupigana.
Grow mentally manze, akili machua kila mahali.
Tumekuja kusolve issues. Haita make sense kupigana.
Umesikia?
Tumekuja hapa kusolve.
Tumekuja hapa kwa maana mnasikia mnamuona
Mbona HK? Storoki si tunatoroka juu sijui kupigana.
Sikia,
Natoroka juu nataka solution. Nataka solution.
Usikie.
Nataka solution.
Hakim.
Vita itasaidia.
Microphone yangu iko wapi bana?
Ona, vita itasaidia.
Sasa mnapigana nini sasa? Why are you fighting?
Ah, kuja kunitusi hapa mbona?
Tumeitwa hapa
Kama ni vita
Unanitusi mbona?
kusettle issues na
unataka, ni vita unataka bro.
Cheki, hakuna haja ya vita.
mnapigana.
Hakuna mtu anataka vita.
Hakuna, acha tu.
Ni vita unataka?
Tumekuja kusettle mambo.
Unajua mtu anzisha vita.
Cheki.
Mimi ndio wa vita sasa. Ni vita unataka?
Unanitaka na unapigana? Mimi unadhani nitaweza na mtu wa
Ni vita unataka bro?
Ai, hapana.
kupigana?
Nimejaribu kuwakal.
Tulia.
Ona, ona.
Hapana.
Nimejaribu kutafuta solution.
Tumekuja kusettle.
Hata kila msaa amejua nimejaribu kutafuta solution.
Sawa.
Na wewe
Solution nini?
Hapana.
Solution nini?
Sawa, tulia.
Ni vita unataka?
Kila mtu atulie, si mtulie tu.
Mshukie.
Mimi ndio wa vita. Hamjui.
Ai, songa huko.
Mnataka kupigana nini
Hapana,
Vita unataka bro?
sasa?
tulieni.
Mimi nimejaribu kuja kutafuta solution.
We tulia, we
But huyu
Najua.
tulia.
msee kama ni vita nataka naweza muonyesha wewe nyajai ona.
Msipigane. Fanya hivi eh. Mimi nafikiri kitu tutafanya saa hii, mkienda hivi mtapigana muumizane.
Ah, waende wakapigania kwao.
Wacha niende nichukue, I need some information kidogo about this whole thing. Sawa sawa. I usually work with some intelligence. So fanya hivi. Asante sana, uliitisha mkutano, kila mtu amekuja, lakini bro, vita isaidii kwa chochote bana.
Mbona antusi? Mbona antusi?
Mimi nimekuambia
Okay.
Mbona antusi?
mature.
Sasa
Tulia, achana na yeye,
Hana heshima
tufanye hivi.
achana na yeye.
kwangu. Mbona antusi?
Okay, sasa tufanye hivi eh. Kwa sababu mmeanza vita, mimi sitaki vita. Sawa sawa. Nataka tu break. Patane lini kesho? Nitawaita. Mtu analeta vita, I will deal with you. No fighting. Is this your brother? Yes or no?
I know, I know insults.
Is he your brother?
Yes, yes.
That's not an insult actually.
So if he's your brother, even if you fight him, you still need him tomorrow.
Yeah.
And the other day, and the other day.
But there's no
No need to fight.
Ask him if I'm his elder brother. Muulize hivyo. Mbona mimi unaniuliza hilo swali? Mbona usimuulize hilo swali? Mbona usimuulize hilo swali?
Najua he knows you are his brother.
Na mbona hana heshima kwangu?
Why bring the fight?
Ah, mbona hana heshima kwangu?
Haja kutusi actually, amekwambia be mature.
Umesikia vile ameongea? Amesema sina akili.
Telling someone to be mature.
Anasema sina akili. Kama
Bro,
Amekwambia hivyo juu ya playing guys.
singekuwa na akili, yeye mwenyewe kuna akili.
Unajua mtu akikwambia,
Angekuwa na run business.
Acha ku raise issue sauti hivyo.
usikie nikwambie, mtu akikwambia hauna akili, hufai kupiga ama kupigana.
Eh.
Jamani, angalia na macho mbaya. Mtu akikwambia hauna akili, watu wangu,
Sasa mimi nataka nigongwe.
HK, HK, put some sense in that man.
ni mtu wako eh. I will.
Wewe niite kesho.
Unaenda wapi sasa?
Tulia.
I will call you bro.
Sasa
Ai.
Cheki.
mnataka kupigana?
Wewe na ufupi yako wewe unatoshana na nyundo.
Hakuna haja ya vita.
Muangalie.
Ah, tulia.
Kupigana haisaidii.
Matusi ilikuwa necessary kweli?
Fanya hivi eh. Kesho nitawatafuta, tukae chini tuongee.
Nonsense.
Na tukikutana, if you have something to say ndio ukuje. Kama unajua hauna kitu cha kusema, don't come. Because if you come to bring fights, then you will know why fighting is not okay.
Fanya hivi, fanya hivi HK. Mimi niko sawa, mimi niko sawa HK.
Ukipigana hivi, you will cry.
Nyamaza HK, ni mimi naongea.
Okay.
Kama unataka tusuluhishe mambo, enda ongea nao mjinga, mwambie asilete matusi kwa kama anataka tusikizane.
Si hata wewe umemtusi, si hata wewe umemtusi.
HK,
Nimemtusi kwa sababu ni yeye ndio ameanza furugu. Yeye ndio ameanza kunitusi.
hata mimi nilienda, siwezi kaa place watu wanatusiana.
Ayana, si umeshuhudia? Si umeshuhudia?
Deal na
Okay.
Si
It's
matusi zenu.
umeshuhudia?
okay, it's okay. So mtakutana bila matusi, bila kupigana, si ndio?
Enda muongeleshe kwanza alafu ndio ukuje kwangu.
Sawa, I'll do that. Bye.
Okay.
Saidia mic yangu. Hizi vitu zenu, lakini wewe hebu nikuulize. Wewe si ulikuwa na chance ya kutatua hivi vitu, mbona uliacha mpaka ifika hapo?
Nilikuwa na chance ndio, but sasa unaona venye wameanza matusi, wanataka vita. Sasa tulikuwa tumekuja tukasemezana tunakuja kusuluhisha hii mambo. At least kila mtu aridhike na hawa mandugu wawili wakuwe na amani, warudi vile walikuwa kitambo. But sasa tumefika hapo, mambo yamebadilika. So sijui, but tutakaa, nitaenda nizungumze na Zuri juu Zuri aliniambia now that yeye ako confused, anaweza fanya kitu kibaya sana yenye tuta regret. So sijui ni nini hiyo.
Mwambie, mwambie hivi, mwambie afanye. Mwambie HK alisema fanya. Niliona kuna vitu kwa nyumba za uchawi.
Hata kama ni kujiua ama kuua mtoto, now that saizi ako na stress, sijui sasa nafikiria yeye.
Akiua mtoto she will rot in jail and she will also die. So mwambie asijaribu kufanya kitu ya ufala akifikiria itampata.
Ni sawa.
Mtoto is very innocent. The kid will need some justice. So we'll find the kid and put the kid to be safe. About her, whatever she does with her life, yeye ni mtu mkubwa. Committing suicide, tutapeleka yeye jela aende akae huko ndani.
Ni sawa, nitamwambia.
Na atapewa adhabu. So mwambie akitaka kufanya kitu ya ufala ajiulize kwanza anafanya kwa nini. Si sawa?
Ni sawa.
Sawa, thank you so much for your time. Wewe jaribu kuongea naye, mwambie aache ufala.
Ni sawa.
Nitawatafuta baadaye tuongee, which is tomorrow. Si sawa?
Okay.
Alright, so watu wangu, watu wa power, nawapenda sana. Bye. Nawapenda sana watu wangu, tupatane kesho nikiwatafuta na niko sure daktari is just watching. Kuna wale huwa wanasema daktari is typing while deleting, typing while deleting. So he is typing and he's not deleting. Naona kama tutahitaji daktari akuja apige watu hapa kidogo, ama namna gani? Watu wangu nawapenda sana, tupatane kesho. This is HK ndani ya HK Shows. Bye bye watu wangu, tupatane next time.